Iwe Chilonge, lazima tukose la kusema, sababu shida kama hizi zikikuandama, na rudia kusema kama shida kama hizi zikikuandama lazima ukose utasema nini, na hatutakuwa na mengi ya kusema sana, lakini mtoto ambaye yuko ndani ya sanduku hili ni mtoto wa Bashimuma, nyumba kidogo ya Wanenge, na ni habari ilitoka kwa ghafla kwa watu wote, na ikawa ni vile ni Mungu ndo alipenda. Tunasema asante sana kwa wote ambao tumeshirikiana nao, na karibu tena marafiki, majirani, wa ndugu, na bila kwenda mbali tutasikia maisha ya marehemu.
Jina la Bwana libarikiwe. Ndio tusome maisha ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Beliana Kakozi. Alizaliwa pa Baraka tarehe 27 mwezi wa pili mwaka wa 2014. Wazazi: baba wa marehemu anaitwa kwa jina la Kakozi Chakubuda Jojongonda wa jamaa la Bashim Uma, nyumba ya Banenge Bashimlela. Mama yake anaitwa kwa jina la Angelani Mkambilwa wa jamaa la Bashim Nyaka Bashi Nyamangyoku, nyumba ya Isaya. Magonjwa: marehemu akugonjwa. Kifo: marehemu amefariki siku ya kwanza tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2026 na saa 4 kwa ajali ya kuzama ndani ya ziwa Tanganyika alipokuwa akicheza na marafiki zake huko ndani ya kijiji cha Ekiochi, sekta ya Nganja, ambapo alikuwa likizoni. Marehemu amefanya miaka 12 na miezi 2 hapa duniani. Imani. Marehemu alikuwa Mkristo na kubatizwa ndani ya kanisa la 34e Kadafe hapa Pakalinga Nord. Shika vema, jamaa la Bashim Uma kwa ujumla linawatangazia wazi watu wote ambao tunakuwa nao hapa kusema kwamba mtoto wetu Beliana Kakozi akuguswa na mtu yoyote mubaya ili kifo kimkute, ila ni kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba Bwana ametoa na Bwana tena mwenyewe ndiye ametoa. Basi kwetu sisi Bashim Uma ni kusema kwamba jina lake litukuzwe, na kwa hiyo jamaa la Bashim Uma linamtakia mapumziko mema. Asante.
Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Napenda nimwimbie mtoto wangu wimbo.